Mengineyo tena akaibuka tena mtu mwingine hapa, kiongozi wa dini, umeona bwana, yeye anaitwa mchungaji kutoka kule wapi?
Tanzania hii.
Tanzania hii, lakini sasa huyu bwana yeye kaja na nyingine. Anakwambia alienda ukweni. Wakati anakaribia ukweni gari ikazima. Alichokifanya akafanya maombi, mafuta yakaja, gari ikaingia pale. Master mbona kwa imani.
Kwa imani.
Huyu amesema kweli au ni katika vile kama zile nini?
Kama kujibu kule, kujibu yule in serious way au
Yani yeye alikuwa kwenye ibada anazungumza hivyo au ni kwa sababu ya
Yuko serious kabisa, kakaa anahubiria watu, anazungumza, clip yake iko hapa, pata kumsikia. Kakaa kabisa anawaambia watu kisa kilichotembea, na hii imetokana baada ya kuona kwamba watu wanamdhihaki sana Pastor nani?
Tony.
Pastor Tony, na vitu vilikuwa vingi sana mtandaoni kutokana na zile kauli ambazo alizoziongea kwenda kwa waja kwamba ukitaka kuongea na mimi lazima uwe mtu wa aina fulani, ukitaka kuongea na mimi lazima uwe na kitu fulani.
Mchungaji.
Mchungaji aliwatoa nishai kidogo watu. Si unajua walimu kama walimshambulia sasa baada ya kushambuliwa na yeye akaona
Walimwataka hivyo kwa maneno. Sasa wachungaji waga wajibu.
Sasa yeye kajibu gea.
Sasa akijibu anajua watu na wenyewe wataendelea kumjibu.
Kajibu.
Sasa naye anapokuwa na hasira akiwa anajibishana na watu itamharibia.
Na ndo watu wakaja tofauti. Yaani watu wamekuja tofauti kiasi kwamba jinsi anavyozidi kusikiliza ndivyo anavyozidi kuwa anapotea katika kuweza kujibu. Lakini
Kwani akikaa kimya akiendelea na mahubiri mengine itakuwaje?
na ndio ilikuwa silaha kubwa kuliko yote. Angekaa kimya, akaona angekaa tu kimya.
Angeendelea na mahubiri mengine watu
Wenyewe Waswahili wanasemaga
alafu ingepita haraka sana.
yani yeye aendelee tu na shughuli zake kama kawaida.
ingepita. Kwa sababu hapa alivyofanya Daudi kama vile ameiongeza.
Watu wa mtandaoni.
Ndio maana yake unauliza jibu.
Kaiongeza kweli kweli.
Mimi jana nimeona wametengeneza nini petrol station nini picha.
Alafu imeleta picha.
Umeziona zile? Wametengeneza kama petrol station wameandika jina lake, sijui hili. Hivi ni jina lake wameandika.
Hapo mnamzungumzia yule ama huyu sasa?
Hapa sasa kwanza tunataka kuzungumza na mchungaji anaitwa Fadhili The Kemuel. Umeona, ambaye yeye amepita na upepo wa Pastor Tony.
Hapo walikuwa na hawana hela, and then wakamwomba Mungu, wana njaa, wanahitaji kupika lakini hawana hela.
Watu wako
Then wakachukua mtungi wa gesi, wakafanyaje? Wakapuliza na ile gesi, akasema ule, wakaomba alafu wakafanya hivyo, alafu anasema ule mtungi wa gesi ukawa na gesi, walipowasha ukawaka, ukapika. Kuna mtu ana challenge. Mimi nataka nikupe ushuhuda wa wazi. Nilikuwa na wewe mama, si ndivyo? Nilikuwa na huyu mama. You are the testimony. Kama ninachoshuhudia hapa ni uongo na uniambie. Sit down. Tulikuwa tunaenda kulipa mahali, mimi kwa hekima nikaona huyu mama ni mtu wa hekima hapa, ikabidi nimchukue, ni mama yangu wa hekima hapa, nampenda. And then tukawa tunaenda, tuko na yeye, tuko na watu wengine karibia watatu. Of course tulikuwa na apostle pia. Gari lizima mafuta kwenye geti la ukweni. Ile tunapiga honi pipi pipi pipi, na wao wanajua pia hata hela ya mahali iliingia kwa muujiza tukiwa tuko njiani karibia tunafika. Kwa hiyo tumeshapata hela, sasa twende tukalipe. Gari nazima mafuta kwenye geti la ukweni. Fikiria mimi ndo apostle, afu gari imezima mafuta, inanuka kabisa, mafuta hamna. Na nikamwambia apostle, mafuta yameisha. Moyo unaenda mbu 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 mbu. Ile gari nzima ni kweli, lakini iliwashwa ilikuwa inatembea gudu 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 bila mafuta mpaka sheri. Mimi gari ilitembea bila mafuta mpaka wapi? Ni kwa umbali karibia wa kilomita 1. It is impossible gari ya petroli kutembea bila nini? Bila mafuta. Mtu okay, watu wengine wakisema tuone ni uongo. Mimi nikisema hapo utasemaje? Ah, hapana, gari ilikuwa na mafuta. Hapana, ilizima mafuta. Ikawaka gari bila mafuta, imeenda mpaka sheli imezima, haina mafuta.
Kazi ipo mwaka huu.
Gari imeenda mpaka sheli bila mafuta, Master Tindo.
Sio nini inatumia na reserve, mafuta ya reserve hiyo.
Nimetembea na reserve eh?
Mafuta ya reserve ya.
Naweza kama imetembea na reserve kweli.
Kwa hiyo hamtaki kumwamini.
Mwingine huyo.
Wewe naye.
Anawauliza. Mimi sikuwepo.
Kwani unatuchukulia?
Kwani unataka kujua?
Wewe umeuliza watu wanawachukuliaje? Na sisi tunakuuliza wewe unatuchukuliaje?
Na wewe unatuchukuliaje? Kama alivyotuuliza mwanzo, huyu anatuchukuliaje? Umekumbuka?
Ndio, na mimi nakuuliza.
Alituuliza kwani huyu anatuchukuliaje?
Anatuchukuliaje?
Na sisi tunakuuliza wewe unatuchukuliaje?
Wewe mwenyewe unatuchukuliaje?
Mimi nimesema unajua huyu sikatoka kuongea.
Ndio.
Yeye nimemkuta, nimemsikiliza yeye.
Ndio.
Nyinyi mna nyinyi sasa Sasa kwa nini ulete stories za inawezekana kati yeye ndo alikuwa site, yeye ndo anakupa majibu.
Master Tendo akasema inawezekana kabisa ametembea na reserve. Inawezekana hajui.
Ndio maana nawaulizaje? Kwa hiyo hamjakubaliana naye. Kwa sababu majibu mnayotoa nyinyi hamkuwepo Gea. Mnahisi kutokana na experience mlizokuwa nazo za kuendesha magari
Inawezekana hajui kuna magari ya reserve.
Au labda kiongozi pale
yanayotumia petroli.
Kuna mtu gari yake ilala upande ika mafuta kumbe amekaa upande haiwaki.
Hivyo unaweza kaa gari iko kwenye mwinuko
Au kwenye kilima.
Kwenye mwinuko. Kwa hiyo kafanyishwa tu hivi kidogo, kapiga katekenya, gari imewaka kaondoka.
Ikaondoka.
Nyie sasa.
Ndio vitu vinawezekana.
Na kuna magari mengine pia Gea huwa kabla ya kuzima linakupa taarifa. Linakupaje taarifa? Linakuwa lina miss. Kuna miss ziko tatu.
Linafanya bu, bu, bu.
Miss ya kwanza kama inataka kusimama, alafu unaweza ukatoka hapa mpaka kwa Nyerere.
Hivi eh?
Inakupa miss ya pili pia, unaweza kutoka kwa Nyerere labda mpaka pale kwenye yale mamall pale. Miss ya tatu Morocco ndo inaweza ikakata po, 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 po.
Inazima.
Okay, sababu hapa nimeomba ni kilomita kadhaa imetembea.
Yote hiyo mtaki.
Kwa hiyo unakubali?
Hiyo
Yaani mimi sikuwepo.
Yaani kimoyomoyo unakubali? Au kuwepo?
Sikuwepo.
Kwa hiyo sio
Sikuwepo.
sema sikiliza
unatuchukuliaje tulikuwepo?
Siwezi kubisha. Mimi naona tu mnapambana.
bwana Dau bwana, sikiliza, wala tusizunguke mjini. Hawa wachungaji watu wache kwa hapana.
Imani za watu sitaki kuzigusa. Dakota, huwezi upaswi kusema hapana. Kwa sababu wewe hukuwepo na sio imani yako.
Mafuta.
Umeelewa? Kwa hiyo yani sisi tumesikiliza shuhuda. Wewe umetuletea shuhuda tusikilize na mimi nimeisikia.
Lakini sasa na mimi nimejibu kama mwanadamu kwa imani.
Lakini mimi sikuwepo, kwa siwezi kujua.
Ndio unasema.
Yaani kwa ufupi tuseme
Umejibu kwa imani.
Nimejibu kwa imani.
kwamba tuache.
Atembelea reserve.
Bana, miujiza bado inaendelea kutendeka.
Tuache. Of course.
Miujiza bado inaendelea kutendeka kama hiyo, tunamsubiri mwingine. Sijui atakuja na nini.
Ila mimi ningetamani kumwambia Pastor Tony aachane na watu kwenye mitandao. Aendelee na maisha yake. Kwa sababu hawawezekaniki.
Hawawezekaniki kweli.
Vile wanavyomtania, anaona kama vile wanamdhihaki. Sijui mtu kabeba mtungi wa gesi anaenda kwa Pastor Tony na nini.
Alafu sasa
Aachane nao.
Kwa sababu kadiri unavyozijibu
Pastor Tony Gea King.
Huyu mwenye gari aendelee nao, huyu mwenye gari.
Huyu mwenye gari naye atuache kwanza kidogo, sisi tuna dini na gesi.
Ngoja kwanza mwenye gari tuone upepo wake unakujaje.
Dirisha kwanza la gesi, dirisha kwanza la gesi.
wagari uendi.
Auende? Umekataa eh? Pastor bado anatembea kwa mbele.
Kama vile kadandia treni kwa mbele, yani ni vitu
Lakini kashiriza.
Kaunganishe.
Yeye yuko upande wa Tony lakini.
Yeye kashiriza kile alichokisema Tony, kashiriza yani inawezekana.
Kwamba inawezekana.
Sawa.
Kwani hatuna mifano mingine na sisi wenyewe ambayo mmewahi kukutana nayo ukasema huu ulikuwa ni muujiza?
Muujiza ipo.
Kwenye maisha yenu wenyewe hamna miujiza kumbe?
Vitu vinaweza vikatokea tu.
Mfano Gea, tuchukue kwako.
Sasa siwezi kukumbuka maana ni mengi.
Gea kutana na mambo mengi. Lakini Gea sasa kuna katika hawa watu waliomcriticize Pastor Tony alitokea mmoja akasema unauonee huruma wale watu wako wanaokuja pale wanaleta 1000 moja zako, alafu leo unakuja kuwatambia kwamba wewe una magari, una hiki, una hiki.
Mpaka nikumbuke. Nafikiri wamemtia hasira, yani ni kama vile wamempanikisha, ndio maana yani yeye anaongea kwa kupanic. Sasa yani mimi kati ya mashabiki wake mimi nilikuwa mmoja wapo kiukweli.
Kwa hiyo umejivua sasa hivi.
Sasa kwa nini ana panic?
Yani
Ulikuwa
Ama umetoa kidogo miguu ndani.
Eti
mimi yani sasa hivyo vitu anavyovifanya sasa kwa nini yani ana kwa kazi gani?
mshabiki wa Pastor Tony nakuuliza.
Niambie.
Master mbaya wewe baba.
Jamani.
Sasa anachopanic nini? Yesu kasema na anaamini katika hilo alilolisema. Why ana panic?
Sasa si watu wanavyomdhihaki. Hivi hujaona kwenye mitandao mambo yanaendelea?
Sasa no, yani yani ninachomaanisha wewe unaamini ulichokisema kimetokea. Mtu anakuja kudhihaki, anashindana na kile ambacho kimetokea na watu sio kwani ulitokea mkiwa wawili, sio mkiwa wengi. Sasa kwa nini una panic? Take it easy, mambo yanakwenda.
Sasa ndo nafikiri anashindwa, ndo inabidi umwambie sasa.
Master, unajua
Wewe si shabiki yako?
Ndio maana mimi
kuvumilia ni
Au unashindwa kumwambia, si ndio?
nikasema, ndio maana mimi nimesema hapa, nimesema ninachomwambia ninachomuomba. Mimi ikiwa kama shabiki wake namba 1, aachane na watu kwenye mitandao.
ila kuvumilia ni kipawa.
kwa sababu
Sasa mchungaji mzima anashindwa vipi kuvumilia? Mtu sisi tunamwamini yeye, maneno yake
Kuvumilia ni kipawa ujue.
Unajua kuna limit ya uvumilivu.
kututia sisi moyo. Anashindwaje sasa?
Wasema uvumilivu una ukomo.
Ngoja nikwambie. Sasa yeye anashindwaje, sisi tutafanyaje? Kwa sababu sisi ndio tunamsikiliza yeye, maneno yake yanatujenga, au sio? Na anazungumza maneno mengi mazuri huyu. Sijui kama mmesha kumfuatilia.
Ndio.
Anaongea vizuri, alafu anavutia.
Vitu vingi sana vizuri. Yeye anavutia na anaongea vitu vya ukweli kabisa.
Unajua kuongea ni sanaa, unajua. Kila mtu anaweza.
Sasa kama yeye walimwengu anawashindwa, sisi kuona tutakuja kuandika mitusi tufungiwe.
Yeah.
Sisi tutawezaje?
Tuwezaje sisi? Yeye ndio tumchukulie kama mfano sasa. Yaani kwa hii changamoto uliompata au mtihani uliomkuta, huu ndio wakati.
Kwa hiyo amekuangusha.
Yaani namna anavyojibu, umeelewa? Kuongea sasa kwa nini?
Amekuangusha.
Yaani unaona kwa sababu gani anafanya hivyo wakati sio vitu vyake?
Kwa hiyo naona watu waache kumpampura wakati mwingine mtu kama
Sasa watu wa mitandao pia utawafundisha kwa mfano.
Jamani.
Watu kwenye mitandao huwezi kuwafundisha. Ushauri wako nafikiri kashauchukua kwamba huwezi kushindana na watu kwenye mitandao.
Anyamaze bwana. Kabisa.
Yaani ni ngumu sana na kila kukicha kuna jipya.
Sisi watu wake tunamwangalia yeye, tunamfuatilia yeye.
Na kwa ufupi, na kwa ufupi watu wa mitandao hawapotezi.
Hata kidogo.
Wewe ndio unapoteza.
Wanakuchallenge. Alafu wewe unasomaga comment kumbe? Ukipost chochote kile unasoma comment kwenye mitandao.
Nasoma wakati mwingine.
Okay. Watu wengi wanasema kwamba mastaa hawasomi comment.
Wanasoma.
Lakini star mwenzake akicomment pale anamjibu chini.
Wanasoma.
Wanasoma.
Na sio kama maneno yao wanayozungumza mabaya kuhusiana na star na mtu yoyote kwamba hawaumii, wanaumia. Ila kwa sababu mtu anakuwa analinda brand yake anaamua kukaa kimya. Yaani na ndio ingebidi Pastor Tony afanye hivyo. Sisi kama wafuasi wake tunamwangalia yeye, inabidi tujifunze kutoka kwake.
Pastor Tony, pokea ushauri huo kutoka kwa mfuasi wako Gea Habibu.
Yaani kuanzia leo akae tu kimya, aendelee na mahubiri.
Atulie.
Mengine kabisa tuendelee.
Hawezi, hata waweza waja.
Hawezi.
Yaani hawezi. Watu wanatengeneza mpaka vivideo.
Weekend hii mwishoni kwa kuna